Huyu aliyekudhuru ulikuwapo umeshasema kwamba ulikuwa ufahamiani naye, lakini wengi wanaokuja kwenye comment hapa wanasema kwamba ulikuwa una mahusiano si na dada yake, ndio maana hasira zikamzidi akakufanyia hivyo. Wengine wanasema kwamba yeye alitumwa kwa sababu wewe ulikuwa na mahusiano na mke wa mtu, yeye alitumwa na ulishakatazwa usitembee na huyo mke wa mtu, lakini ukawa usikii. La tatu kwamba ulikuwa okay, tuendelee kwanza nayo mawili.
Ukweli sikuwahi kutembea na mke wa mtu.
Hukuwahi
Sikuwahigi kwenye maisha yangu kutembea na yule mtu ambaye anaitwa mke wa mtu.
wala kuwa na mawasiliano na mke wa mtu, na wala hii ishu yako haihusiani na wewe kuwa na mahusiano na mke wa mtu.
Sikuwahi kwangu wala kuwa na mawasiliano. Kwangu hiyo nilikuwa ni haramu. Ehe. Hapana, nilikuwa sina mahusiano na mwanamke yoyote ambaye ukiachana na mke, kwa sababu nilikuwa na wake wawili. Huyu mke ambaye alikuwa yuko Tanzania ambaye tumetalikiana, na yule mke ambaye alikuwa yuko nje ambaye ndo alikuwa analeta bidhaa tunauza, kwa sababu alikuwa anafika anakaa muda mchache anaondoka. Kwa hiyo kuwa na mahusiano tena na mwanamke tena mwingine ilikuwa hapana, kwa sababu pale kwenyewe kazini kwangu kulikuwa na wasichana zaidi ya 9 na wote wanaita kaka, na nilikuwa ni mtu wa hivyo kwamba niite kaka tusaidiane, uko na shida nikusaidie, ninacho nitoe, sina unisaidie hivyo, lakini si mahusiano mimi kuwa na mke wa mtu, hapana, hilo haiwezekani. Ila kuna mwingine anakuhadisia, anakujua wewe zaidi ya unavyojijua. Kwa hiyo hiyo huwezi kumkataza binadamu kuzungumza kile anachokitaka yeye.
Huwezi kuzuia. Sawa, tuendelee. Tunatamani kuendelea kusikia simulizi kwanza, afu ndo tuendelee na maswali.
Sawa sawa. Sasa ilivyotoka hapo Muhimbili nikawa bado sijaamini, nikawa sijaamini kwamba mimi siwezi kuona. Nilipata huduma pale tumboni, nimefanya operation huku tumbo lote kama kuna kamera inaweza kuna tumbo lote limechanika.
Mm.
Unaona hivi visu hivi.
Eh.
Na maana ilikuwa anachoma yuko nyuma alikuwa anachoma na kita visu hivi.
Mm. Sahihi kabisa. Mm.
Hivyo vyote ni visu.
Hivi vyote ni visu.
Mm.
Nilikuwa sina hata alama ya kisu chochote. Hivi vyote ni visu.
Mm.
Yaani ilikuwa mimi sio mtu wa kupigana pigana, hapana. Ilikuwa mimi ni mtu ambaye kwa yule anayenijua, mimi nishavamiwaga na vibaka bima. Kuna mmoja akasema, da huyu brother Side, da mwacheni huyu. Ukiwa na shida pale, ukipita tu pale anakusaidia na nini. Na hiyo siku nilikuwa na pesa, siku aliponivamia yeye sikuwa na pesa. Kwa hiyo nilipotoka pale, nilipopata huduma tumbo, nikatoka pale nikaelekea KCMC. Hapo sasa nilipoelekea KCMC, mama yangu akaja.
Mm.
Kwa sababu mama akawa anashangaa, mbona nampigia Saidi hapokei, alafu watu
Hiyo ni baada ya muda gani mama akapata taarifa na kuja hospitali?
kule taarifa zilifika usiku ule ule, lakini mama walishindwa kumwambia kwa sababu walijua wasije wakamuua, na mimi tayari shajulikana kama nitakufa, na mama wasije wakamuua. Kwa hiyo walikuwa wanaona tu simu nyingi. Akatoka pale mzee ambaye walikuwa wakiishi na mama yule, kwa sababu mimi mama yangu na babangu waliachana muda mrefu sana toka niko mdogo. Baada hapo nilikulia kwa baba mlezi. Sasa akashangaa yule baba mlezi akawa anakuja na dada zangu na watu wengine. Mama akasema kwani kuna nini? Sasa akawa amepata taharuki, akipiga simu yangu inaita tu haipokelewi. Akaambia kama mwanangu ameuawa basi niambieni, maana naona watoto wangu wote nimewapigia simu, simu zao wanapatikana, huyu mmoja ndio simu yake inaita tu, kuna nini? Akashindwa kumwambia kutokana na hali ilivyokuwa ya pressure. Sasa siku anakuja nakaribia kwenda KMC, akanambia hapana, usiende kwanza, twende kwanza Muhimbili. Kwa vile mama nikakubali kurudi naye Muhimbili. Kufika pale akawaambia madaktari wale, kama jamani, mimi si macho yangu yako sawa? Akaambia yeye yako sawa. Basi naomba nitoeni ili jicho langu moja mwekee mtoto wangu, kwa sababu yeye ndo tegemezi langu. Akaambia sisi hiyo huduma hatuna.
Mm.
Na mimi sikuwa tayari kutoa kumpa tena maumivu mama, akatoa jicho lake akaniwekea mimi, kwa sababu tayari
Mm. Sahihi kabisa.
nimeshaishi tumboni mwake miezi 9.
Mm.
Na bado nafikiri sina ninachokifanya ambacho cha kuweza kumlipa yeye.
Sahihi tena.
Leo hii tena atoe jicho lake anipe mimi ili niweze kusurvive na maisha.
Ikawa ngumu na madaktari pale ikawa ni ngumu, anasema hiyo hawana hiyo huduma ya kupandikiza pale.
Mm.
Nikatoka pale akataka twende KCMC, mimi nikaambia mama tumwache kwenda KCMC, nikafikiri nitafanikiwa. Kabla ya KCMC tukaenda CCBRT.
Mm.
Ikaniumiza zaidi kwa sababu daktari nilomkuta alikuwa anaongea tu na mtu mwingine, mimi amenifanyia vipimo akasema huyu hana macho mtoeni. Iliniuma sana, ni muda ambao nilitamani kufarijiwa.
Mm.
Iliniuma sana. Sikuwa mkorofi na watu, sikuwa nagombana na watu. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini nifanyie hiyo tukio? Iliniuma sana. Ila pia nilimshukuru Mungu kwa sababu hakuna anayeweza kumkuta binadamu yoyote isipokuwa ni kwa kadari za Mwenyezi Mungu tu. Ndio hizo.
Sahihi kabisa.
Ndio maana hata yeye lengo lake kwamba mimi nife, aniweke barabarani pale nigongwe na gari, kwamba itoke taarifa kuna mtu kagongwa na gari. Si kwamba kuna mtu kafanywa ujangili pale mbele za watu, hapana. Kuna mtu kagongwa na gari, imeshindikana. Na niko mpaka leo napata pumzi za Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah. Nikaenda KCMC nikapata huduma nzuri sana. Nikaitwa na wale masista wakanianzia mbali kama vile nilikuwa na upungufu wa kinga mwilini yani. Waliponianzia yani kama vile nina maradhi ya HIV. Wamenianzia mbali. Nikahisi kama kuna lingine. Akanambia, mwanangu, ushukuru watoto wako wanakuona kwa hali iliyokupitia. Shukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Huna macho, unaishi kwa maumivu tumboni, mgongoni, lakini shukuru Mwenyezi Mungu. Uzima wako, watoto wako wanavyokuona, basi ni jambo muhimu sana. Nikamshukuru, amenisaidia jambo fulani pale KCMC. Nikatoka pale bado nikawa huwa nalia sana kwa sababu tayari ni mazingira ambayo sijazoea. Unafika chooni unajigonga, unafika chooni mazingira tofauti. Yaani unavolala usiku unafikiri ukiamka asubuhi utaona, maana utaota unaona, ukiamka asubuhi hauoni. Ni maumivu makubwa sana. Nikarudi, kurudi akanirudisha tena kipindi kile alikuwa mkuu wa mkoa Paulo Makonda. Akanirudisha tena kule kule Muhimbili kufanya vipimo vyote.
Mm.
Kama kutakuwa na uwezekano na yeye ana yake aliyofanya.
Mm.
Mheshimiwa Makonda.
Mm.
Ana yake aliyofanya. Napenda sana kuzungumzia mema ya mtu kulikoni na mapungufu yake. Ana
Mm.
Ndio.
yake amefanya, amepambana sana na mimi.
Mheshimiwa Makonda.
Mm.
Mheshimiwa Makonda.
Mm.
Ukweli ndio huo. Napenda sana kuzungumza.
Wakati huo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Wakati huo kwa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa yuko kaka yangu sasa hivi Chalamila, ambaye pia ni mtu muhimu sana na muhimu sana ukweli.
Mm. Mm.
Ila Makonda alijitahidi kadri ya uwezo wake kwamba imeshindikana.
Mm.
Mimi kuona imeshindikana kabisa. Akaniambia ikitokea kuna safari yoyote ambaye ya nje imepatikana hiyo huduma uniambie.
Mm.
Lakini kuna muda nikaambiwa niende India.
Mm.
Nikaenda India, wakasema ingekuwa ndani ya hiyo wiki.
Mm.
Ongeza kuona.
Sasa ndani ya hiyo wiki ndo ungepona. Sasa ndani ya ile wiki nilikuwa niko hospitali. Hapo natumia sasa gharama zangu, sasa ile pesa ambayo nipaga Mheshimiwa Makonda ile milioni 10 ndo natumia kwenda hospitali, natumia ile kulipa kodi, natumia ile kula.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu watu wakajitahidi kunichangia, lakini sasa kipindi kile laini ya simu nilitumia laini ya simu inaingiza zaidi, yani imezidi, ilikuwa milioni 5. Kwa watu ilikuwa haizidi hapo.
Milioni 5 ya mwisho.
Kwa watu zote walizotuma zikawa zinarudi zinarudi zinarudi, na nilikuwa sina mtu wa kunisimamia, zinarudi zinarudi zinarudi.
Na wakati huo
Kwa
Mm.
umeniambia ulikuwa na mke au aliondoka? Au tusubiri hapo, tusubiri.
Mm, subiri kidogo.
hapo
Ngoja tusubiri Saidi hapo
sawa
Mm.
kakaangu. Haya, tuendelee hapa kwa Mheshimiwa Makonda.
sawa. Kwa hiyo nikawa natumia zile gharama ambazo pesa hizo nipa. Nahangaika nitapona lini, kwa sababu siku zote msingi mkubwa wa maskini ni afya yake.
Ndio.
Asikwambie mtu hapa nilipo, mtu atakwambia ndakupa, hata akupe mamilioni kwa mamilioni, lakini ukiwa hauna macho, ukiwa hauna afya nzuri, ni changamoto kubwa sana. Ni macho ni kiungo muhimu sana.
Sio kitu.
Sana katika maisha ya
Macho ni kiungo muhimu sana.
Mm.
mwanadamu.
Nikaenda India imeshindikana. Nikatoka hapo China, wakanambia kweli, nikaenda nikakuta wanaambia wanafanya interview za nani, wanaweka macho ya kufanya majaribio ya macho ya nguruwe ambayo yanaendana na binadamu.
Mm.
Sasa kutokana na imani yangu nikasema ngoja kwanza nirudi wakati wanafanya utafiti, niende nifikirie kutokana na imani yangu kama Mwenyezi Mungu ameweza kuniinua pale nikiwa visu tumboni, mgongoni, nimetolewa macho, sijui kaenda kuyafanyia nini, kwa sababu
Mm. Mm.
Aliondoka nayo.
pale hayakuwepo wakati mimi niko na yote mawili, na yeye amekiri kwa kinywa chake na amesaini kabisa kwamba macho amenitoa kwa vidole, amenijeruhi, amenichoma visu, ila macho amenitoa kwa vidole.
Hayakuwepo macho. Aliondoka yote mawili. Kaondoka nayo.
Kaulizwa kwa nini umenichoma visu? Yani kwamba yeye akasema mimi nilikuwa na wenzangu tulitaka kumshambulia, kwa hiyo katika kujitetea akachukua visu akanichoma mimi.
Mm.
Sasa ni kitu ambacho hakipo kabisa. Kwa mimi, yani mtu ambaye yule ananijua mimi, sijawahi kufanya tukio popote, sijawahi kugombana na mtu yoyote yule. Yeye kwa kujitakia njia rahisi ya kupata pesa ndio imekuwa hivyo. Mimi ni amenitia ulemavu mpaka sasa hivi, na yeye amekwenda jela kwenye miaka 7, ni mitatu ametoka. Fidia milioni 30 hajatoa hata ile 1000. Yaani hata ile kumwagiza huyo au ndugu zake, kwa sababu kuna dada yake ndio alikuwa anakujaga pale mahakamani. Badala ya kutumia ule muda kuomba msamaha, anatumia ule muda kuja na nazi mahakamani, anavunja nazi, anafanya nini. Mimi sioni, lakini naambiwa bana dada yake anavunja hivi, anafanya hivi. Ni kitu ambacho mimi kiukweli kinaniuma sana.
Na dada yake unamfahamu?
Dada yake mimi simfahamu.
Hata familia imfahamu.
Nilipewaga namba yake na maaskari magereza, kwa sababu maaskari magereza walikuja. Akasema huyu bwana anakaribia kifungo chake kutoka. Kwa hiyo kuna msamaha huu, msamaha ukisema wewe ukimpa wewe msamaha huyu anatoka. Akitoka ajue anakuja kulipa vipi huku. Nikamwambia hebu mpigeni dada yake. Kumpigia dada yake akasema bwana hiyo atajibia yeye mwenyewe. Hapo ndo naongea sasa na dada yake namsikia. Akasema hiyo atalijibia yeye mwenyewe sio mimi. Mimi sasa nikajibu wale maaskari magereza, nitamsameheje mtu ambaye sikuwahi kupata tena samahani yake?
Hajawahi kukuface.
Na anasikitika kwa nini sijamuua, kwamba amekosea wapi hajaniua. Huyo mtu nitamsamehe vipi? Ni kweli namuomba Mwenyezi Mungu na nasamehe pale ninapomwomba Mwenyezi Mungu na ninaposhukuru Mwenyezi Mungu kwa huu uzima alionipa. Lakini sijawahi kupata kauli yake yeye, na yeye ndio zidi anakata rufaa. Yani hata ile kusema pole ndio zidi anaingia mitandaoni, anatengeneza akaunti feki, ananijibu vibaya mimi kwenye akaunti yangu. Na bloko hii anafungua jina lingine ananijibu tena vibaya. Yeye unamuona kabisa ni huyu mtu lengo lake halikuwa zuri zidi yangu. Kiukweli naishi na matatizo sana na naishi na maumivu makubwa mno, kwa sababu na familia, na familia nilikuwa naye nahitaji mavazi, kula na mambo mengine, na hali hii nilikuwa nayo ni changamoto kubwa sana na ni hali ambayo haizoeleki.
Saidi kakangu, wewe una swali. Nakumbuka hata jana wakati tunaongea uliniambia nimetoka kuswali wakati unanipigia.
Sahihi.
Dini inatufundisha kusamehe.
Sahihi.
Ikitokea akatokea akakuomba msamaha utamsamehe?
Wakati amepewa muda kuishi na Mwenyezi Mungu, ule muda badala utumie kuomba huo msamaha, yeye ndio zidi anasema sio yeye Salim Jeweje.
Pengine ikatokea hii interview akaona, akakuona na ukasema upo radhi kumsamehe, akakutafuta kwa ajili ya kukuomba msamaha, uko tayari kumsamehe?
Na maumivu makubwa sana, kwa sababu maumivu yangu nilikuwa naye, kusema nimekusamehe si jambo gumu, ila kusema kukusamehe si kwamba ndio nimesahau yale ulionifanyia. Nasamehe ili Mwenyezi Mungu apitishe hukumu yake, lakini nitaendelea kupata yale maumivu ambaye alionifanyia, kwa sababu maumivu alionifanyia mimi kwa ulemavu niliopata ulimfanya mamangu atengane na baba yangu mume mlezi, kwa sababu mama yangu ilifika kipindi akawa yuko muda mwingi anakuja kunitazama mimi badala kukaa na mume wake. Yule mzee akamwambia kama unaona mwanao ndo bora kuliko mimi, basi kaa na mwanao. Wakatalikiana. Hiyo ni matatizo. Mamangu mpaka sasa yuko ameisha na mume yupo na yupo, alikuwa naishi naye, lakini kwa vile ameniona niko hali hiyo, ameona acha tu nipambane na watoto. Yeye ameenda kulima, na kilimo kigumu sana cha hii kanda ya pwani, kwa sababu wao wanalima Wafugaji jamii ya Kimasai wanaingiza ng'ombe. Yaani ni mateso makubwa sana ambaye napata. Kuna muda unaweza kwenye dunia hii ukajikuta wewe umekuwa mchawi hali ya kuwa wala haukuwazaga kuwa huko, lakini ni mitihani ya Mwenyezi Mungu hiyo yote napambana nayo. Mwenyezi Mungu niepushe, kwa sababu kuna mtu anatokea anakuambia kwa hali aliyokufanyia mimi nikusomee tu albadili, na tayari mtu unamsikia anakuambia sio mimi nilomtoboa mtu aliontoboa macho alishafariki, sio mimi. Unamsikia ndio huyo alionitoboa macho ni Salumu Njewete ambaye AKA yake ni Scorpion, ambaye ndio yeye sasa hivi anakaa kwenye mitandao kwamba sio yeye. Kiukweli mimi inaniumiza sana. Kusamehe ni jambo tu jepesi tu, nasema jambo zito na ni jambo jepesi kusamehe. Ila ukisema nimekusamehe si kwamba umesahau maumivu ambayo uliofanyiwa. Maumivu bado yanaendelea, kwa sababu nikilala nikiamka sina macho. Kuna muda unatamani utoe hivi, kuna hisi utaweza kuona, lakini hauoni, unabaki hauoni. Watoto wanakuuliza, baba, utaenda lini kuweka macho? Kwa nini wamekutoboa macho? Kwa nini tumboni huko hivi? Mimi naishi na majeraha tumboni mwangu. Kwa mtu tu ambaye imetokea tu kataka kujipatia pesa kwa njia ya kirahisi tu. Kiukweli mimi naumia sana, na naumia sana, hata serikali yangu imenisaidia, lakini bado naona kama vile sijapata ule msaada kunisaidia. Kwa sababu imekuwaje mtu amenyofoa vipezi vyangu viwili, sina macho, amenichoma visu vya tumboni. Huyo mtu kweli kahukumiwa miaka 7, ni kama tu ameiba kuku, eh? Au kwa vile mimi ni rangi yangu ni nyeusi, kwa maana ningekuwa na rangi ya ndugu zangu, inawezekana yule akahukumiwa kifungo cha maisha. Na bado pia mimi bado kwangu mimi, yani ni hata kama ahukumiwe vipi, bado hainirudishie maumivu yangu ambayo mimi niko nayo, sababu naishi kwa maumivu sana. Naishi kwenye wakati mgumu mno, kwa sababu fikiria, unapanga, watoto wanahitaji kula, sio watoto tu, na mimi mwenyewe umepanga, mwenye nyumba anahitaji kodi yake, kama una kodi toa vitu weka nje.
Yeah.
Nishapelekaga mpaka Chanika huko.
Mm. Ah, pole sana.
Yaani naishi vibaya.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.